Kesi inayomkabili mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Joseph Mbilinyi na katibu wa kanda ya Nyasa Emmanuel Msonga imechukua sura mpya leo baada ya upande wa utetezi kuwaunganisha kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Mohamed Mpinga na mkuu wa upelelezi mkoa huo Modestus Chambu. Tayari mahakama imeamuru wakuu hao wa jeshi la polisi kuitwa kesho saa 3 asubuhi kupanda kizimbani baada ya kutajwa na washtakiwa wakidai walihojiwa na maafisa hao baada ya kupata mashinikizo kutoka ngazi za juu. Kulingana na upande wa utetezi, mashahidi wengine wataitwa kadri muda utakavyokuwa unaruhusu endapo mahakama itaona kuna umuhimu wa kufanya hivyo. Kakuru Msimu ameshinda mahakamani hadi shauri hilo lilipoahirishwa majira ya saa 12 jioni.
Ni kesi inayomkabili mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Joseph Mbilinyi ambaye imeendelea kulindima katika mahakama hii ya hakimu mkazi hapa mkoani Mbeya. Na leo hii basi, baada ya mawakili wa kwanza kujitoa, ambapo upande wa utetezi ulikuwa ukitetewa na Boniface Mwabukusi, leo hii tena basi kesi hii imeendelea na wakili wa utetezi alikuwa ni wakili Peter Kibatala akishirikiana na Faraji Mangula, na halikadhalika upande wa mashtaka umeongozwa na wakili Joseph Pande akishirikiana na wakili Baraka Mgaya pamoja na Ofmed Mtenga ambao wote walikuwepo katika shauri hili tangu lilipowasilishwa hapa mahakamani. Awali yalitokea mabishano ya kisheria, upande wa utetezi ukitaka mkuu wa upelelezi mkoa wa Mbeya aanze kutoa ushahidi, lakini upande wa jamhuri ukapinga ombi hilo na kutaka washtakiwa wenyewe waanze kujitetea. Baada ya mvutano wa takriban saa 7 shauri hili lilipokuwa likiendelea katika mahakama hii, hatimaye mahakama ikaamuru upande wa utetezi kuleta mashahidi wao ambao ni Kamanda Mohamed Mpinga, ni mkuu wa jeshi la polisi, na mkuu wa upelelezi Modestus Chambu, ambapo kesho watapanda kizimbani ili kutoa ushahidi wao. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.